Mojawapo kati ya faida ambazo utazipata kama producer ni kuwa na uhuru. Uhuru wa kuamua ni instrument ngapi na za aina gani uzitumie katika mziki wako. Lakini ipo changamoto ambayo inajitokeza pale ambapo utakuwa umetumia instrument ambazo zinachukua frequency range moja, kwa mfano sub bass na bass, wakati mwingine kick na bass au white noise na hi-hats pamoja na nyingine nyingi ambazo zinachukua frequency range moja, na mwisho wa siku kila ukijaribu kufanya mixing matokeo yanabaki kuwa ni sifuri. Naitwa Mdundo wa Mike na leo napenda nikuelekeze ni jinsi gani ya kusolve hili tatizo kwa kutumia technique ambayo inafahamika kama Side chain. Sasa kabla sijaenda mbali, ningependa kukueleza kwanza kwamba side chain ni kitu gani na ina matumizi gani katika music production au audio engineering kwa ujumla. Sasa kitaalamu, side chain ni kutumia output ya track moja kucontrol effects za track nyingine, au kwa maana rahisi ni jinsi ya kuseti katika mixing yako kwamba pale ambapo instrument moja itakuwa inapiga, basi instrument nyingine ipungue kidogo kwa ajili ya kuiacha instrument hiyo ambayo inapiga basi ipate nafasi yake vizuri. Na mara nyingi tunafanya side chain katika zile instruments ambazo zinachukua frequency range moja kama nilivyosema hapo awali, kama bass na sub bass au kick na bass. Sasa matumizi ya side chain katika music production yapo mengi, lakini nitayazungumzia mawili, alafu nitakupa na moja la bonus ambalo linatumika katika audio engineering kwa ujumla. Sasa kazi ya kwanza side chain ni kucontrol instrument ambazo zinachukua frequency range moja kama nilivyozungumza. Lakini kazi nyingine ya pili ni kuongeza ubunifu katika mixing. Kwa mfano, kwa kutumia side chain unao uwezo wa kufanya delay na reverb zikapungua power pale ambapo vocals zinakuwa zina play, lakini vocals zikiacha kuplay basi reverb na delay zinakuwa zinarudi tena juu. Lakini kama nilivyokuambia, nitakupa bonus ya side chain katika audio production ni kwamba no, katika audio engineering kwamba kwa wale ma DJ au kwa wale ma producer ambao wanakuwa wanafanya voice overs au kwa wale ambao wanatengeneza soundtracks, kwa kutumia side chain unao uwezo wa kucontrol kwamba pale ambapo mazungumzo yanakuwa yanafanyika basi background music inakuwa inashuka chini, lakini pale ambapo mazungumzo yanaisha basi background music inakuwa inarudi juu. Ni technique ambayo inatumika sana sana na ma DJ wakiwa wanafanya vipindi katika vyombo vya habari. Sasa napenda nikuelekeze jinsi ya kufanya side chain kwa kutumia mifano miwili ambayo nimekuelekeza. Wa kwanza ukiwa ni kucontrol instruments, lakini mfano wa pili ukiwa ni kuongeza ubunifu katika mixing. Sasa mfano wetu wa kwanza nitaufanya katika FL Studio na mfano wa pili nitaufanya katika Studio One. Sasa mfano wa kwanza nataka kabla sijaufanya kwanza uisikilize beat alafu ndio tuende tukafanye side chain. Sasa kama unavyosikia beat yetu haina tatizo hapo, lakini tunatofautiana testi. Kuna maproducer wengine ambao wanapenda kutumia bass zaidi ya moja, kuna wengine ambao wanapenda mziki ujae zaidi, kuna wengine ambao wanapenda kuweka vitu vingi sana katika mziki. Sasa kuweka vitu vingi haikatazwi, lakini jinsi gani ya kuvibalance vyote vikapata nafasi katika mziki, hapo ndo inabidi kuwa mbunifu. Sasa kama nilivyokuambia, kazi ya side chain ni kucontrol zile instrument ambazo zinakuwa zinachukua frequency range moja. Sasa hapa kama ulivyosikia mziki wetu upo clear, lakini kwa mfano kama utahitaji kuongezea bezi, ambalo niliongeza bezi lingine ni hili hapa chini. Sasa nikiplay utasikia kama vile kuna matatizo. Kuna matatizo kwa sababu hapa kuna sub bass alafu kuna bass. Sasa jinsi ya kusolve ili tatizo tutatumia sasa side chain. Kwa hiyo cha kwanza kabisa wakati unafanya side chain inabidi kuzifahamu hizo instrumenti zako ni zipi, ni ipi na ipi. Kama unavyoona hapa kuna 808 alafu hapa kuna bass.
Sasa kama nilivyozungumza, maana ya side chain ni kwamba ni kucontrol output ya track nyingine. No, ni kutumia output ya track moja kucontrol effect za track nyingine. Sasa nahitaji wakati ambapo hii bass yangu ya 808 inapiga, basi hii bass nyingine ipungue nguvu. Kwa hiyo nitakachokifanya nitai side chain hii ije huku katika bass hili lingine, ili basi hii hapa iweze kucontrol compressor ambayo nitaiweka katika bass hili hapa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nitakuja nitaiselect hii bass yangu 808, alafu nitakuja nitasema nita right click hapa, alafu nitasema side chain to this track. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili nitakuja hapa katika sasa ili base lingine ambalo nahitaji nilifanyie compression ili limpishe huyu wakati anakuwa anapiga. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa nitaweka fruit limiter. Hii fruit limiter inazo mode mbili, kuna mode ya limiting hapa, kuna mode ya compression. Kwa hiyo nitakuja katika compressor. Kwa hiyo hii ni hatua ya pili. Hatua ya tatu nitakuja hapa katika kipengele cha side chain, alafu nita right click, alafu nitasema Vibe Luga 808. Kama unavyoona sample yangu hii hapa ya 808 ni Vibe Luga 808. Kama utakuwa umetumia sample nyingine basi itakuandikia hapa katika compressor yako. Sasa baada ya hapo kinachofuatia inabidi kwa sasa kuseti threshold. Baada ya hapo unapaswa kuseti ratio, na inabidi kuseti ratio kubwa kubwa ili basi ili hiyo sample yako au kwa mimi binafsi niseme base langu hapa lifanyiwe compression kubwa muda ambapo 808 yangu itakuwa inapiga. Kwa hiyo nitaseti ratio ya 8 ratio 2. Baada ya hapo itabidi ni set attack ya tuseme fast attack, yani kwamba baada tu ya 808 kupiga basi base nyingine ifanyiwe compression hapo hapo. Kwa hiyo 2 sio mbaya. Alafu na release yenyewe inabidi iwe fast release, isiwe kubwa sana na isiwe fast sana, lakini labda around 8 au 7 au hata 6, kwamba basi baada ya hii 808 kupiga, baada ya kumaliza kupiga basi compressor na yenyewe iliachili base lingine liendelee kuchukua nafasi. Basi mpaka hapo unakuwa umeshafanya side chain. Sasa kwa mfano nikisema nitoe side chain hapa, lakini nikiiweka, na kama unaangalia kwa umakini hapa katika mita zetu ni kwamba wakati 808 inapiga hii GMS inakuwa inapungua kidogo, alafu 808 ikishaacha basi GMS inakuwa inarudi inaendelea kupiga kama kawaida. Angalia hizi mita vizuri hapa. Kwa hiyo sasa hapo nikiachilia mziki wangu wote. Naam, sasa hiyo ni jinsi ya kufanya side chain katika bass na sub bass. Lakini wewe unaweza pengine situation ikakutokea kwamba labda umetumia kiki labda na 808, alafu 808 inakuwa inasumbua. Kwa hiyo utakachokifanya utafanya vile vile kwamba utai side chain kiki katika 808 ili wakati kiki inapiga basi 808 ipishe kiki kidogo, kiki kisha maliza kupiga basi 808 irudi iendelee kupiga kama kawaida. Huo ni mfano wa kwanza ambao nilisema nitauonyesha jinsi ya kutumia side chain, lakini mfano wetu wa pili basi nitakwenda kuufanya katika Studio One.
Uwepo wako ndo umefanya nijitume.
Yes, sasa mfano wetu wa pili wa side chain kama nilivyokuambia Naam, sasa mfano wetu wa pili kama nilivyokuambia unafanyika ndani ya Studio One, na hapa nitakuelekeza ni jinsi gani ya kufanya side chain ya reverb, kwamba pale ambapo vocals zinakuwa zina play basi reverb itulie kidogo, lakini vocals zikimaliza kuplay basi reverb irudi kwa kasi. Sasa msikilize kwanza msanii. Msanii wetu anaitwa Zabrown KS. Linki ya nyimbo zake nimeweka chini katika description. Kama umevutiwa naye basi unaweza kwenda kutembelea channel yake ili kumuona na kumsupport.
Uwepo wako ndo umefanya nijitume. Inanibidi nisimame kama Rumi.
Sasa kama unavyosikia bado vocal ni kavu, sijaweka reverb. Kwa hiyo tuende katika mixer.
Ulisema kwamba unataka, uwepo wako ndo umefanya nijitume.
Kama unavyoona group letu la verse ni hili hapa, lakini FX channel au FX track ya reverb ni hii hapa. Sasa ni reverb kama unavyoona hapa nilikuwa nimeimute, lakini labda
Inanibidi nisimame kama Rumi.
okay, kama unavyosikia hapo tayari reverb inasikika vizuri.
Uwepo wako ndo umefanya nijitume.
Sasa jinsi ya kufanya side chain ili pale ambapo vocals zinakuwa zina play basi reverb ipungue, lakini pale ambapo vocals zinakuwa zinanyamaza basi reverb irudi ni kama ifuatavyo. Kama nilivyosema kwamba side chain ni kucontrol, ni kutumia output ya track moja kucontrol effect za track nyingine. Kwa hiyo hapa inabidi hii tui side chain ije huku ili tuweze kucontrol effect ya compressor ambayo tutakuwa tumeapply katika reverb, ili basi muda ambapo vocals zinakuwa zina play basi reverb ipungue kama nilivyosema, na pale ambapo vocals zinakuwa zinanyamaza basi reverb iweze kurudi tena. Kwa hiyo utakachokifanya cha kwanza kabisa ni kuichukua compressor, ambayo compressor yetu tutachukua compressor ya Presonus wenyewe ni hii hapa. Baada ya hapo itabidi kuwasha side chain hapa. Ukishawasha side chain inakuambia kwamba okay, inabidi compressor yetu ipokee input kutoka wapi? Inabidi ipokee input kutoka katika verse. Baada ya kuselect, ukija hapa utaona verse yetu tayari kuna tume side chain hapa katika track yetu ya reverb. Baada ya hapo tuweke hii iwe katika pre-fader. Alafu sasa kitakachofuata tutaanza kuseti kama kawaida threshold, ratio, attack pamoja na release.
Inanibidi nisimame kama Rumi. Ulisema kwamba unataka mume, umechoshwa na maneno ya magume, eti wanaume ni waongo hatari, wengi wanapenda sana hongo wajari, nami nipo.
Sasa kama unavyosikia hapo kwamba tayari tumeshaanza kuisikia side chain inafanya kazi, kwamba sikiliza kwa makini, pale ambapo vocals zinakuwa zina play basi reverb inasikika kwa mbali, lakini akimaliza basi reverb inakuwa inarudi tena juu kwa kasi.
Uwepo wako ndo umefanya nijitume. Inanibidi nisimame kama Rumi.
Lakini nikisema niondoe,
Uwepo wako ndo umefanya nijitume. Inanibidi nisimame kama Rumi.
umeona hivyo ndio jinsi ya kufanya side chain katika Studio One. Sasa sio lazima ukafanya side chain katika effect kama reverb na delay peke yake, hapana. Kumbuka katika mixing ni sehemu ya producer kuonyesha ubunifu wako. Unaweza ukatumia effect kama chorus, unaweza ukatumia effect kama flanger au effect nyingine yoyote ile katika side chain. Ukishaelewa basics basi mambo yanakuwa ni rahisi, kwamba kazi ya side chain ni kutumia output ya track moja ku control effect za track nyingine. Kwa hiyo Sio lazima iwe ni reverb na delay, inawezekana ikawa ni chochote kile ambacho unahisi ukifanya katika muziki wako basi utakuwa una ladha zaidi. Sasa ni hayo tu kwa leo. Kama utakuwa una swali lolote lile kati ya mambo ambayo nimeyazungumza leo, basi comment section ipo special kabisa kwa ajili hiyo. Unaweza ukaniandikia swali lako na mimi nitalifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel yetu, basi subscribe, vile vile turn on post notification ili kuwa wa kwanza kabisa kupokea ujumbe pale ambapo nitakuwa na posti video mpya. Lakini kwa wale wapenzi wa Instagram, basi unaweza kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram, vile vile unaweza kulike ukurasa wetu wa Facebook. Lakini kama unahitaji mazungumzo zaidi, basi vile vile namba zipo chini hapo katika description, unaweza ukatucheki kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Mdundo wa Mike, kwa heri.